Huyo bwana wake alikuwa akai pale pale, alikuwa anakuja tu na kuondoka.
Alikuwa kai hapo.
Ndio. Siku moja nimelala na dada chumbani kwake, yule mwanaume akaja, ilikuwa ni mida ya saa 6 nakumbuka. Alivyokuja, mimi nilikuwa nalala nanili ukutani huku. Dada alikuwa analala mwanzo wa kitanda, mimi nalala ukutani kabisa.
Ilikuwa ni chumba kimoja.
Chumba kimoja na sebule. Sebule ilikuwa haina chochote. Ilikuwa tu ni TV tu iko hapo basi. Yule dada tulivolala, kumbe alikuwa amewasiliana bwana wake aje kulala. Mimi sikujua. Ndo bwana wake akaja pale, mimi nilikuwa nimeshasinzia, akaja akalala. Sasa mimi nashtuka usiku, nasikia kitu kinanigusagusa, hiki kinachonigusa ni nini? Kuja kushtuka nashangaa kuna mtu yuko pembeni yangu kashanivua chupi kabisa.
Haya bwana, leo tena tuko na dada yetu hapa ambaye ni mrembo sana, lakini mambo ambayo ameyapitia ni makubwa na ni mazito. Hakika ukiyasikia na ukamsikiliza kwa makini, itakuumiza na itakusikitisha na itakufundisha kwa kitu ambacho kimetokea katika maisha yake. Hii ni true story na ni ukweli kabisa kuhusiana na maisha yake, lakini mpaka ameamua kuja kueleza hapa, kuna kitu ambacho tunahitaji kukifahamu na kukielewa zaidi katika ulimwengu huu wa sasa, hususan katika watu wa jamii za Kiafrika, jinsi tunavyoishi ni tofauti na wenzetu wa Europe. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, usiombe kutana nazo. Dada, habari?
Safi ndugu mtangazaji.
Kwema.
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi na mpaka leo hii uko na sisi leo hapa Foxe TV.
Mimi kwa jina naitwa Jennifer Frederick, natokea mkoa wa Kagera. Mimi nina stori yangu ya maisha ambayo imenifanya mpaka leo hii niwe hapa, nimekuja kuhadisia. Ni stori ambayo inaniumiza mpaka leo hii.
Kagera sehemu gani?
Kagera, kijiji kimoja kinaitwa Lwamachu, mkoa wilaya ya Misenyi, kata inaitwa Buyango.
Tuanze sasa na maisha yako kiujumla, kipindi upo huko Kagera, kipindi upo huko maisha yalikuwaje mpaka ukaamua la huje Dar es Salaam?
Mimi maisha yangu kwanza, nyumbani kwetu tuko watoto 9. Mimi ndo mtoto wa mwisho. Mimi mtoto wa mwisho, ndugu zangu wote wameshaolewa, alafu mimi ni pacha. Yeah. Pacha yangu ni wa kiume na mwenyewe yuko kwenye mihangaiko yake. Sisi baba yetu ametuacha tukiwa wadogo. Baba ameniacha nikiwa darasa la pili. Huyo mwingine alikuwa amenizidi darasa kwa sababu mimi nilirudiaga, alikuwa darasa la 3. Kwa hiyo harakati za kutusomesha mama yetu akawa na maisha magumu. Yaani hivyo hivyo akatuhangaikia, nikafaulu kuendelea na shule lakini sikubahatika. Harakati za kutafuta maisha, kuna rafiki yake mama akaja akamwambia kwamba anahitaji nikamfanyie mwanae kazi Dar es Salaam. Mama akakubali, akasema ongea naye, akikubali na yeye sawa, nendeni naye. Kazi ambayo alimwambia mama nakuja kufanya huku Dar es Salaam ilikuwa kazi ya duka. Lakini nilivyokuja huku,
Kipindi hicho una umri wa miaka mingapi?
kipindi hicho nilikuwa na miaka 13. Yeah. Lakini wakati nakuja huku sikukuta hiyo duka. Nilikuta tu ni dada ambaye anaishi peke yake, alikuwa ni mwalimu ambaye anafundisha watoto wa nasari hawa. Nikawa nafanya tu kazi za ndani, niko pale pale nyumbani, kila nikimuuliza dada hiyo duka vipi? Ananiambia duka, wewe kuja kufanya duka hapa, hapa ndo kazini kwako, ndo umeshafika. Basi ikabidi nikae kwa sababu sina jinsi na nyumbani mbali, siwezi kurudi, sina ndugu, sina watu naowajua huku, tofauti na pale majirani ambao nilikuwa nao, nimeshazoea zoea kidogo. Ikabidi nitulie kukaa pale. Yule dada bwana, kitu kilichokuja kuniumiza na udogo wangu ule nilivyokuwa, umri huo nilikuwa bado ni mdogo. Yule dada alikuwa na mwanaume wake. Yule mwanaume wake sio kwamba alikuwa anakaa pale pale, alikuwa anakuja na kuondoka.
Yule mwanaume alikuwa ananitaka kimapenzi. Kipindi hicho mimi sijui hata mapenzi ni nini.
Sasa kabla ya hapo tunataka tufahamu dada yetu kwamba makubaliano ilikuwa ni kiasi gani cha malipo, kwa sababu kutokana na wewe ulikuwa unategemea kufanya kazi za dukani, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo wewe ulitegemea ufanye kazi za ndani, ufanye kuosha vyombo, kudekideki, kazi hizo. Akakwambia kiasi ni shilingi ngapi? Kabla ya hapo miezi ilikapita mingapi ndipo kaanza kusumbuliwa na huyo mume wake, na alikuwa anaishi yeye na nani humo ndani
Mimi kabla ya hapo kuanza kazi tulikubaliana kwamba atanipa 30,000. 30,000 hiyo kwa mwezi.
kwa mwezi?
Lakini kadiri ya mwezi ulivyokuwa unaenda naona kwamba anipi mshahara. Ukimwambia anakuambia we subiri, subiri nitakupa, nitakupa. Lakini mpaka nafika miezi mitatu hakunipa hata shilingi 100. Ndo huyo bwana wake huyo akaa ananisumbua sana mimi. Yaani kiasi kwamba nikaa natamani kurudi nyumbani lakini nauli sina, sina wa kunisaidia. Ikabidi tu nitulie maana sina jinsi. Ndo nikaendelea kukaa pale, yule mwanaume akaa ananisumbua. Akiacha tu dada hayupo ameenda kazini, anakuja anaanza kunisumbua. Siku moja tumelala mimi na dada, maana tulikuwa tunalala kitanda kimoja. Dada alikuwa anaishi peke yake. Huyo bwana wake alikuwa akai pale pale, alikuwa anakuja tu na kuondoka.
Alikuwa kai hapo.
Ndio. Siku moja nimelala na dada chumbani kwake, yule mwanaume akaja, ilikuwa ni mida ya saa 6 nakumbuka. Alivyokuja mimi nilikuwa nalala nanili ukutani huku. Dada alikuwa analala mwanzo wa kitanda, mimi nalala ukutani kabisa.
Ilikuwa ni chumba kimoja.
Chumba kimoja na sebule. Sebule ilikuwa haina chochote. Ilikuwa tu ni TV tu iko hapo basi. Yule dada alivyo tulivolala, kumbe alikuwa amewasiliana bwana wake aje kulala. Mimi sikujua. Ndo bwana wake akaja pale, mimi nilikuwa nimeshasinzia, akaja akalala. Sasa mimi nashtuka usiku, nasikia kitu kinanigusagusa, hiki kinachonigusa ni nini? Kuja kushtuka nashangaa kuna mtu yuko pembeni yangu kashanivua chupi kabisa. Ile wakati wa kutamaki nashtuka na kurupuka. Dada akaniambia, wewe unaenda wapi? Kaambia, ah dada, mimi naenda haja kujisaidia haja ndogo. Sikumwambia kilichotokea. Lakini wakati wa muda huo ilivyotokea hiyo kitu, mimi sikutaka tena kurudi kitandani. Nikaenda pale sebleni kwenye simenti kama hivi, nikatandika kitenge changu nikalala. Dada akaja akanipiga mabao. Hivi wewe siku hizi unajeuri? Unajeuri sana we mtoto eh? Unajeuri, nakuomba urudi kitandani. Nikamwambia dada, mimi siwezi kulala wakati yuko shemeji. Mimi nitakujaje kulala wakati shemeji yuko hapo? Akaniambia wewe unajeuri, shemeji yako anakufanya nini? Nimekwambia rudi ukalale. Nikamwambia, nikakataa, nikamwambia mimi siwezi kurudi tena. Akanipiga makofi usiku huo, ilikuwa usiku wa manane. Akanipiga makofi, nikajikaza wewe nikalala, lakini sikwenda kule chumbani kwa sababu kilichotokea mimi ndo nakijua mwenyewe, yeye alikuwa amelala.
Yaani unasema wakati mmelala uliona tu mtu kama anakuvua nguo.
Ndio, ananivua chupi. Wakati nashtuka ile nashangaa chupi ameshaiteremsha. Lakini hapo sikumwambia dada wala ni kwa sababu dada alikuwa ameshalala. Dada kuja kushtuka na shangaa nishatoka mpaka kitandani. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda kujisaidia haja ndogo. Lakini hapo sikurudi tena ndani, nikalala tena sebleni pale. Basi dada akaja akaniuliza, wewe siku hizi unajeuri sijui nini, rudi kitandani. Nikamwambia mimi dada siwezi kurudi huko. Akaja akanipiga sana, alinipiga sana hiyo siku. Yaani ule usiku ulikuwa ni usiku mgumu sana kwangu. Basi dada hakuwa anajua kinachoendelea, nikakaa.
Sasa tunataka tufahamu wenyewe sasa walikuwa wamelala pale, ina maana walikuwa wanafanya tendo la ndoa na wewe upo pamoja pale pale chumbani usiku ukiwa umelala.
Ni kweli. Niko pale pale wanafanya mambo yao machafu. Ukija kunini unajificha nini? Wewe si ni mtu mzima, wewe ni mtoto mdogo wewe. Hebu kaa hapo. Kaambia dada, mimi hivi hizi tabia mimi sizijui. Usinifanyie hivyo. Nikufanyie hivyo nini? Hili ndio jiji la Dar es Salaam, ushafika hapa. Nimekwambia hamna kuondoka sehemu yoyote. Basi mimi hiyo kero ikawa inanisumbua sana, nikawa namhadisia jirani yetu pale. Yule jirani ananiambiaje, mwambie dada yako kinachoendelea, huenda yeye hajui kinachoendelea ndio maana anakufanyia hivyo. Basi ndo nikakaa pale, nikamhadisia mwingine, akaniambia usiseme, dada yako atajua kwamba kweli unatoka na mume wake.
Lakini ilivyokuja kufika hatua yule mwanaume akawa ananisumbua sana. Nikamwambia dada, kuna kitu nataka nikwambie. Akaniuliza kitu gani? Kaambia hapa kuna issue fulani hivi ambayo inatokea mimi siipendi. Wewe fanya kama unaenda kazini, kwa sababu dada alikuwa anaamka saa 12 anaenda kazini kwake. Fanya kama unaenda kazini, alafu baadaye ufanyeje? Urudi kwenye mida ya saa mbili mbili. Kwa sababu yule bwana alikuwa anarudi kunisumbua, ilikuwa mida ya saa 2 asubuhi. Kaambia urudi mida ya saa mbili mbili. Basi dada kweli akafanya hivyo, anakuja anakuta kweli yule mwanaume amenishika, yani kama vile anataka nibaki. Ndo dada kupigana pale, kampiga na kitu kizito yule mwanaume akazimia. Mwanaume kuzimia ndo akamshika majirani kumkimbiza hospitali. Dada ile kiwewe akakimbia. Akakimbia sijui kwa ndugu zake huko. Mimi akaniacha pale ndani peke yangu, nimekaa wiki nzima. Sili, sinywi, labda jirani akinihurumia ndo atanipa kiugali nitakula. Nikaa naishi maisha ya shida kweli yani, nateseka kweli yani.
Kwa sababu ulikuwa huna pesa yote na hujapewa mshahara wowote.
Ndio, nilikuwa sijapewa mshahara wote, sina hata shilingi 100 yani. Basi ndo nikakaa pale, majirani ambaye ana huruma na mimi ananipa ugali au chai. Nikaishiishi. Baada ya wiki kuisha ndo dada wakayamaliza sijui na ndugu zake pale, akaa amerudi. Kurudi dada sasa akaja ananishikia mimi hasira kwamba oh, wewe ndio ulikuwa unatoka na mume wangu mpaka mimi umenisababisha nimefanya hivi, itakuwa wewe ndio una mahusiano naye. Nikamwambia dada, mimi sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Huyo mume wako ndo ananitaka mimi kinguvu na mimi siwezi kwa sababu ni mume wako, ni shemeji yangu. Basi dada,
Sasa tunataka tufahamu kabla ya hapo kwamba ulipobaki sasa wewe wiki ile yote peke yako, kwa nini labda ukutoa taarifa yote nyumbani kwamba kuna tatizo fulani ambalo limetokea huko sehemu ambayo ulikuwa unafanya kazi?
tatizo nilimwambia mama kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa sina hata simu, nilikuwa nimeandika namba tatu tu. Nilikuwa nimeandika namba ya mama yangu na dada yangu moja anakaa Dodoma na dada mwingine ambaye anakaa huko huko mkoani Kagera. Lakini ilivyotokea hivyo mambo yakawa mengi, nikampigia mama yangu nikamueleza, mama, mimi huku nateseka. Akaniambia unateseka nini mwanangu? Huku naongea nalia. Naongea sana nalia. Basi mama yangu akaniambia, mwanangu, mpigie dada yako Dodoma. Pigie dada yako Dodoma aje akusaidie. Ndio nikachukua namba ya dada yangu huyo wa Dodoma nikampigia, dada, mimi huku nateseka, yani sina hata maisha mazuri, huyu dada ananitesa sana. Basi dada akasema subiri mdogo wangu, na kama wiki mbili natakiwa kuja huko Dar es Salaam, maana dada anafanya kazi za kuuza hivi vijola, vitenge nini, anafuata huku. Akasema nakuja kufuata mzigo, nikija kufuata mzigo nitananiliu, nitafanya utaratibu ili niondoke na wewe. Sasa hiyo wiki mpaka ije iishe, ifuate wiki ya pili, manyanyaso yakawa yanaendelea. Mara yule dada ananiletea wanaume mle ndani. Wewe si unapenda sana kufanya wewe? Si unapenda wanaume wa watu? Hasa ngoja wakufanye, yani ananifanya mpaka nilibaki. Sijawahi kufanywa kitu kibaya chochote.
Pole sana.
Basi ndo wale wanaume wakawa wanakuja wananifanya vitu ambavyo mimi siviwezi, yani sivijui kabisa, alafu kule sina mtu yoyote wa kunisaidia. Ndo nikananilio siku nikasubiri mpaka dadangu alivyokuja. Baada ya hiyo wiki dadangu akaja akanipigia simu kwa rafiki yangu niliyekuwa natumia simu yake. Basi baada ya hiyo wiki dadangu kabla hajafika, yule dada akawa ameniletea kaka mmoja ana mwili bouncer kweli yani. Akanishika kwa nguvu, yani akanitoa hadi usichana wangu. Nilikuwa sijawahi kufanya kitu chochote. Aliniumiza sana. Aliniumiza sana ile siku nakumbuka nilikaa siku 3 sitoki nje, natembea kwa kuchechemea, niko kama mgonjwa. Basi dada yangu ilivyofika hiyo wiki nzima ilivyoisha, akaniambia mdogo wangu ndo napanda gari nakuja huko Dar. Sasa mimi nakupataje? Nikamwambia dada, utanipata tu. Wewe kama ukija ukifika nitafute tu kwenye simu kwa huyu rafiki yangu ataniambia. Asi dadangu ndo ikafika hiyo wiki akawa amekuja amefikia kwa shemeji yake. Kuna shemeji yake alikuwa anakaa Tabata Mawenzi, ndo alipokuwa anafikia. Alipofika akaniambia mdogo wangu nimefika, mimi naondoka huku. Nakumbuka aliniambia naondoka Dar, ilikuwa Ijumaa.
Anaondoka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, hiyo Ijumaa tufanyeje? Tuondoke. Nikamwambia sawa dada, lakini huku mateso yanaendelea vile vile, sina pa kukimbilia, sina pa kwenda, naona ikiondoka tu nikienda sehemu lazima mimi nitakuja kupata matatizo mengine zaidi ya hayo. Basi kabla ya hiyo Ijumaa haijafika, yule dada ambaye nakaa naye mimi akaniambia, wewe beba kila kitu chako, beba vilago vyako vyote na kupeleka kwa mama yangu, ametoka huko Bukoba anakuja, uondoke naye. Kwa hiyo akabeba mizigo yangu kila kitu akakipakiza, akanipeleka sehemu moja inaitwa Kinyerezi. Nilipofika kule, yule mama akawa anamhadisia, anamwambia maneno ya uongo, huyu mtoto ni malaya sana, anatembea na kila mwanaume, hadi mwanaume wangu mimi katembea naye, mrudishe kwao. Maneno yani ya uongo ambayo mimi sijawahi hata kufanya na umri ule nilokuwa nao. Basi mama yule akasema kama ndio hivyo basi nimrudishe mtoto wa watu, maana nilimchukua kwa uzuri, kwa nini afanye hivi vyote? Basi urudi nyumbani kwenu, wewe hujui maisha ya nyumbani kwenu yalivyo, nilikutoa huko uje kutafuta huku, wewe umekuja kufanya mambo ya ajabu. Nikamwambia mimi mama sijafanya mambo ya ajabu yoyote yale. Hapo nilikuwa na miezi 9, hajawahi kunipa hata mshahara hata shilingi 100, hajawahi kunipa yule dada. Basi haraka
Dada anaitwa nani yule? Na mlikuwa mnakaa maeneo gani?
tulikuwa tunakaa Mbezi Beach pale bondeni, ndio tulipokuwa tunakaa. Yule dada anaitwa Frida. Ndio. Basi nikamwambia mama, mimi sijafanya chochote kile, dada ananisingizia. Mimi sijafanya kitu chochote kile cha kufanya mambo, sio mambo yote anayoyafanya mimi sijawahi kuyafanya. Muulize yeye kitu alichonifanyia mimi ni nini, kwa sababu mshahara wenyewe mimi hajawahi kunipata shilingi 100 toka nianze kazi. Akamuuliza, kweli umemfanyia hivyo mtoto wa watu? Akawa, mimi sijawahi kufanya hivyo mama, we mwenyewe unanijua sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Lakini wale ni ndugu, huwezi kutia jambo lolote, unakaa kimya. Pale kuna harusi ya kakao alikuwa anataka aoe. Kwa yule mama alikuwa amekuja kwenye harusi ya mtoto wake. Harusi ilivyoisha pale, akaniambia sasa mwanangu, inabidi urudi tena na dada yako kule kule Mbezi Beach mpaka mimi nimalize kutembelea watu huku. Alafu nikishamaliza nitakuja nikuchukue tuondoke. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano. Nikamwambia mama, mimi siwezi kurudi tena kule, bora nikae hapa hapa tubanane hapa hapa. Mimi siwezi tena kurudi kule kwenye mateso. Hamna, we rudi, mimi nishaongea naye, nishaweka mambo sawa, kwa hiyo we usiwe na wasiwasi. Mambo yakikaa sawa mimi nitakuja nikufuate. Nikamwambia mama, mimi siwezi kurudi tena kule. Akaning'ang'aniza pale mpaka nikaondoka. Akaniambia we chukua nguo mbili tu. Hizo nguo mbili zitakusaidia hizo siku ambazo mimi natembelea watu majirani hapo, ndugu zangu, nikishamaliza nitakuja nikufuate. Basi nikachukua nguo mbili ambayo nimevaa na nyingine nikaiweka kwenye mfuko. Nikaondoka na yule dada tena. Nilivyofika pale, yule dada akasema, sasa umerudi, nakupa kipondo cha mwisho. Nakupa kipondo cha mwisho mpaka utanielewa. Akachukua mwiko yule dada ananipiga, akanipiga, akanipiga mpaka majirani wakasema, wewe utaua humo ndani. Majirani wakawa wanashangaa, hivi wewe unavyompiga hivyo mtoto unamaanisha nini? Kama umemchoka mtoto wa watu usimrudishe. Anaambia mimi msiingilie mambo msioyajua. Mnajua mimi ninachompigia ni kitu gani? Nyie mnajua huyu mimi namlipa shilingi ngapi? Basi majirani wakawa wanasikitika tu, wananionea huruma. Yule dada alivyomaliza hapa akanifungia ndani, akaondoka. Alivyoondoka mimi nikabaki peke yangu pale ndani. Majirani wananiita, wewe Jenifa, Jenifa, toka nje basi, toka nje. Nikamwambia mimi dada kanifungia, siwezi kutoka. Basi pale ndo yule rafiki yangu akaniletea simu, Jenifa, ilikuwa siku ya Jumamosi. Dada yako anataka aongee na wewe. Ndo nikamwambia niwekee tu hapa dirishani kwa sababu niko ndani, mwenyewe yuko kwa nje. Nikamwambia niwekee hapa dirishani niongee naye. Basi nikaongea na dada huku nalia. Dada vipi? Mbona unalia hivyo mdogo wangu? Nikamwambia dada, hapa nilipo nimefungiwa ndani, siwezi hata kutoka. Basi akaniambia mdogo wangu, nimeshafika hapa. Nimeshafika Dar, kesho ndo natakiwa nirudi Dodoma. Kwa hiyo fanya ufanyavyo leo hii uweze kutoroka asubuhi alfajiri saa 10. Utoroke tuondoke.
Kwa nini asingekuja kukuchukua anakuambia utoroke? Kwa nini asingekuja mpaka hapa?
Dadangu alikuwa busy na biashara yake. Siku hiyo alikuwa ameenda kufuata biashara. Basi akaniambia wewe fanya ufanyavyo vyovyote vile utoroke hapo mida ya saa 10 tukutane Ubungo stendi. Nikamwambia mimi dada, Ubungo penyewe hata sipajui, sipakumbuki toka nilivyoshuka na kuja, sijawahi kufika tena.
Akaniambia wewe chukua gari, utasikia magari yanaita Ubungo Ubungo Ubungo, utapanda utakuja utanikuta hapo hapo. Basi ilikuwa Jumamosi, yule dada akaamka asubuhi, akaingia akachukua ndoo, ilikuwa ni mgao wa maji. Nakumbuka maji yalikuwa ni ya shida, tunaamka saa 9 usiku kukinga maji. Hiyo siku akaamka na ndoo zake akaenda bombani, na mimi nikaamka. Nikamwambia dada, acha nikusaidie maji nichote. Akaniambia basi chota maji, mimi naenda kuoga, naenda zangu kanisani. Alivyochukua na nili mpira ule wa maji nikawa na kinga, akaondoka akaingia bafuni, na mimi nikaacha hapo hapo mpira nikautupa. Nikaenda nikakusanya kile kimfuko changu, maana kilikuwa kina nguo moja, kimfuko chenyewe kile shangazi kaja vile vya vimfuko vile vilivyokatazwa sasa hivi havipo. Nikabeba kile kinguo nikakirusha mle, nikakimbia usiku huo, ilikuwa ni saa 10 kasoro nakumbuka. Na kule ni bondeni, sehemu mbaya, kuna vibaka nini, lakini Mungu alinilinda. Nilikimbia kule bondeni, nikapanda daladala, nilisikia yani nafika pale bondeni nasikia Ubungo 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 ndani kwenye mfuko. Yule rafiki yangu alikuwa amenipa 5,000 kwa sababu ndio rafiki yangu aliyekuwa anajua matatizo yangu, nilivyomuomba akanisaidia 5,000. Nikachukua hiyo nauli nikawalipa kwenye daladala, nikapanda nikaenda Ubungo. Nafika pale Ubungo sina simu, nina karatasi tu ya namba, naombaomba simu. Dada umefika wapi? Mimi nimeshafika hapo Ubungo. Dada ananiambia kwamba mdogo wangu mimi ndo niko bafuni, yani hapo ninaogopa na nadhani labda yule dada yuko ananifuatilia. Basi ndo naniliu dada, nikakaa mpaka saa 2 asubuhi, dada ndo anafika. Nilivyomuona kwanza tulikumbatiana mbele za watu, tukaanza kulia kama vile kuna msiba. Mdogo wangu umeshafika kwenye mikono yangu, hamna mtu wa kukuchukua. Dada alikuwa ashakata tiketi, tukapanda kwenye basi tukaondoka. Tuko Morogoro pale, mama yangu mzazi anapiga simu kwa dada, analia, wewe mwanangu amepotea, amepotea Dar es Salaam huko, yani mtoto hata hapajui, mwanangu ameshaliwa na anatafutwa. Nasikia yule dada amekata arabia kumtafuta, anatafutwa hajapatikana. Dada akamwambia, sikia mama, mimi sijui mtoto alipo, na kwa sababu dada alivyoongea hivyo kumwambia mama, hakutaka mwambie mama ili amwambie yule dada kwamba niko naye kwenye basi, kwa sababu alikuwa ashakata arabia, anaweza akaambia maaskari tukasimamishwa njiani nikakamatwa. Basi dada akamwambia, mimi mdogo wangu sijua alipo, na yule dada nasema hivi amtafute mpaka ampate mdogo wangu, asipompata mimi na yeye. Mama akabaki analia kwenye simu, mama mpaka pressure ikampanda, akadondoka akapelekwa hospitali. Tulipofika Dodoma ndo anampigia simu dada, anamwambia mama yenu hali mbaya huku, ana hali ngumu sana. Basi ndo dada akananiliwa, akatuma hela wakananiliwa hospitali, akapata nafuu, akarudi nyumbani. Akamwambia mama, mi Doto ninaye huku, kwa sababu jina wanalitumia la Doto. Doto ninaye huku, mi nilikwambia vile ili usimwambie yule dada, tukaja tukasumbuliwa njiani maaskari, kwa sababu alikuwa ashakata arabii. Basi mama alivyomwambia hivyo akafurahi sana, akamwambia mai, bora mwanangu ametoka huko, amekuja mkononi mwako, najua yuko mikononi salama. Nikakaa pale kwa dada yangu, yani kama vile na nuksi. Nikakaa pale kwa dada yangu ndani ya mwezi mmoja. Dadangu alikuwa na mume wake, ana na watoto. Ndio tulivyokuja pale, mi kule bado nilikuwa mgeni. Dada akaniambiaje ukae hapa nyumbani, kwa sababu dada mfanyakazi wake, mi kipindi nafika nilibaliza kama siku mbili, alikuwa na mfanyakazi wa ndani. Yule mfanyakazi akawa ametoroka, ameondoka. Mi nikabaki mimi pale kama ndo namsaidia kazi za nyumbani nini, watoto wake walikuwa wanaenda shule wanarudi. Dada akawa ananibanabana, mara hataki mimi nitoke nje niende kutembea, hataki. Ukivaa suruali anakuambia sitaki uvae suruali, wakati watoto wake wanavaa suruali nini, hataki ujiachie. Yani nikawa kama mfanyakazi upya pale nyumbani. Nikakaa pale. Kilichokuja kuniuma zaidi, shemeji yangu akaniambia nisindikize, maana kuna naniliu rafiki yake walikuwa wanafanya wote kazi. Akamwambiaje? Akaniambia wewe si umeshamaliza kazi zako, twende utembee tembee, kila siku nakaa ndani, nataka twende tukatembee tembee ukaangalie tu mazingira, kwa sababu kuna mtu naenda kuongea naye kwenye masuala ya kazi huko. Basi nikatoka na shemeji yangu, sio mbali, yani ni kama kutoka hapo na hapo tu, ilikuwa ni barabarani tu, kuna kama kigrosari fulani hivi. Basi tukamkuta yule rafiki yake amekaa, kanunua soda, tukanywa soda pale tumekaa. Mtoto wake dada ndo akaja akasema, we mama mdogo, dada yako anakutafuta huko. Anasema umeenda wapi wakati wewe huku sio mwenyeji, kumbe uko hapa na baba. Nikamwambia ndio, niko hapa na baba yenu. Amesema kwamba niko nyumbani peke yangu nimeboleka, kwa hiyo nije huku tu naniliu ninyoshe nyoshe miguu. Basi nanili shemeji yangu akamwambia mwanae, we nenda, mimi nakuja naye muda si mrefu. Ilikuwa mida kama ya saa 1 jioni hivi. Basi ndio yule mtoto alivyoenda akamwambia yuko na baba wamekaa sehemu fulani pale wanaongea na mtu. Nafika tu pale tulivyoondoka tukaenda na shemeji yangu, tunafika dada alikuwa na duka lake hapo kwenye vitenge vyake pale. Maana ilikuwa ni sehemu ya barabara, kuna watu wengi. Alikuwa ameshika chupa ya soda, dada kamrushia shemeji, kampita hapa kidogo imtoe jicho. Shemeji alivyoona hivyo akakimbia, kanishika mimi, kanipiga, kanipiga mbele za watu, watu mpaka wakawa wametuzunguka hivi. Kanipiga sana, nikamwambia dada, kwa nini unanipiga? Unanipigia nini? Nimekosa nini? Akaniambia wewe yani ni wa kutoka na shemeji yako. Ulienda na shemeji yako wapi? Nikamwambia dada, muuliza hata mwanao alipotukuta. Tulikuwa tu pale, alinipiga sana hiyo siku. Kanipiga yani mpaka nikachanganyikiwa. Ndo watu kuja kumshika pale, nikakimbia nyumbani. Kimbia pale nyumbani nikachukua simu nikampigia mama. Mama nalia, nikamhadisia. Mama alisikitika sana. Mama tena kadondoka na pressure. Akasema kwa nini jamani, mimi nimesema yule sio ndugu yako, ndo anakutesa ndugu yako tena, mbona mnakuwa hivyo afu nyie ni ndugu? Mama tena kadondoka na pressure. Akawa anaumwa sana mama yangu. Akamwambiaje, basi kama huyo mdogo wako unaona na huko wewe hakufai, chukua nauli mpe mwanangu aje nyumbani, mimi nikae naye nyumbani. Basi
Huko Dodoma.
huko Dodoma huko. Basi ndo yule dada akasema mimi siwezi kumtafutia nauli, atajua mwenyewe pa kuitoa. Yule shemeji alivyoona pale mambo yamekuwa hayo, akatafuta, kuna mama mmoja hivi alikuwa anajuana naye, akaniambia, akamwambia naomba nimlete shemeji yangu afanye kazi hapa. Nikaenda kwa huyo mama, nikaa nafanya kazi za ndani tena. Nikafanya tena kazi za ndani yule mama, nikawa nalipa 30,000 kila mwezi. Yule mama alikuwa ananilipa hela yangu, hakuninyima. Nilivyofikisha miezi 6 nikamwambia mama, mimi nataka niondoke kwa sababu nilikuwa nafanya kazi naweka hela zangu mpaka miezi 6. Nikamwambia mama, mimi nataka niondoke niende. Akasema unataka uondoke? Nikamwambia ndio. Akasema mbona umeondoka? Sababu yule mama alikuwa ananishika vizuri, yani kama mtoto wake, alikuwa ananipenda kama mwanae. Mbona unaondoka? Nikamwambia nitaenda lakini nitarudi, ngoja nikamsalimie mama maana na muda mwingi sijamuona. Yule mama akanipa hela zangu zote, kamnunulia mama vizawadi zawadi pale, nikaondoka zangu nyumbani kwetu. Nilipofika pale
Tangia hapo umeenda kufanya kazi kwa miezi 6. Uliondokaje kwa dadako? Alikupa ruhusa uende kufanya kazi pale?
sikumuaga wala si nilivyoondoka kwenda nyumbani hata sikwenda kwake, nilikata tu tiketi moja kwa moja nikaenda nyumbani. Basi tulivyofika kule ndo mama akampigia simu akasema mdogo wako kashafika huku. Akamwambia kwa nini hajaja kuniaga, mimi nilikuwa nimepanga zawadi zake akuletee afanye. Akasema angekuagaje wakati wewe ulimpiga, ulidanganya kwamba ametoka na mume wako, ulimpiga, wewe ni kama mdogo wako, ungemvumilia tu, usingewahi kushika maamuzi ambayo hayana nanili mpangilio, anatokaje na shemeji yake? Basi dada akasema naomba nisamee, ilikuwa tu ni jazba, nilikuwa na hasira zangu ndo maana nikafanya vile. Akasema ulivyompiga vile ungemuuaje, ingekuwaje? Basi nikamwambia mama yangu mimi nishamsamee, mpaka hapa nimeshaondoka huko kwake, niko salama, nishamsamee. Basi nikaendelea tu na maisha yangu hivyo hivyo. Kuna rafiki yangu tena akawa amekuja huku Dar sasa. Alivyokuwa amekuja huku Dar na mwenyewe alikuwa amekuja kufanya kazi za ndani. Akaniambia Doto, na mimi nimekupatia huku kazi, unaweza kuja kufanya? Nikamwambia ndio, naweza kuja kufanya, lakini kazi gani? Akaniambia ni kazi tu ya ndani, lakini huyu ambao unaenda kufanya kazi za ndani ni rafiki yangu, hawezi kufanya kitu kibaya chochote. Basi nikapanda gari nikarudi.
Haukutaka kurudi tena kule Dodoma
Sikutaka kurudi tena Dodoma. Nikapanda gari nikaja moja kwa moja Dar es Salaam. Lakini kuja huku mama alikuwa ananikataza sana.
Ambayo ni mwaka gani hapo ukarudi tena huko Dar es Salaam?
Mwaka 2020. Basi mama akawa ananiambia mwanangu usiende, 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 usiende. Nikamwambia mama, acha tu nikatafute maisha, hali yetu ni ngumu. Hapo kabla sijaja huku nilikuwa na mtoto mdogo. Nilijifungua mtoto mdogo, mazingira ya nyumbani hali ni ngumu. Ikabeba mimba.
Ulipataje yani mimba kwa sababu ulikuwa unafanya kazi za ndani na haukuwaga kuwa na mwanaume? Tunataka tufahamu pia hiyo.
Nilivyotoka huku, nilivyofika nyumbani, kuhusu yule kaka waliokuwa wananifanyia vitendo vya ajabu, kumbe nilikuwa mjamzito. Nilipofika nyumbani nikaenda na mimba nikajifungua. Mtoto alivyofikisha miaka 3 nikamwachia mama yangu. Mimi nikaja huku Dar. Mtoto nilimwachia mama yangu nikaja tena huku Dar kutafuta maisha. Mama akawa ananikataza usiende mwanangu, huko ndio ulikopatia matatizo afu unarudi tena huko. Huoni kwamba ni shida kwako? Nikamwambia hapana mama, Mwenyezi Mungu tu atanilinda, nitapata, kwa sababu hapa ndio nishaongeza mtoto na wewe maisha hapa kijijini ni magumu. Ngoja niangalie nikatafute chochote kile ili muweze kupata kula hapa. Mama akaniachia nikaondoka. Nilivyokuja huku ndio nikawa nanilio nikafanya kazi kwa huyo dada. Nakumbuka alinipa 40,000.
Kutoka 30,000 mpaka 40,000 ikapanda.
40. Nikamshukuru Mungu kwa sababu mwanzo huko nilikuwa nalipwa 30,000 na mwenyewe akaniambia nitakulipa 40,000. Nikashukuru Mungu. Huyo dada mwenyewe alikuwa ana dada yake ambaye amepata stroke, ameparalyze. Alipokuwa anakaa na huyo dada, alikuwa na tena na mtoto mdogo. Kwa hiyo nilikuwa namhudumia huyo dada aliye paralyze, namhudumia na huyo mtoto wake mdogo kama miaka 4 hivi, alikuwa anasoma shule za nursery. Basi nikawa namhudumia, nakaa hapo, yule dada ananiachia yule mgonjwa, alikuwa hajiwezi chochote, kwenda chooni mpaka umshike. Yaani alikuwa hajiwezi kwa kweli kiujumla. Nikawa naishi naye hivyo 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 hivyo, nilikaa naye takribani kama mwaka hivi. Yule dada maskini ya Mungu akafariki. Ndio tukaendelea kukaa hapo. Yule dada baadaye ya dada yake kufariki akawa amebadilika na yeye. Wewe katafute tu kazi nyingine, mimi hapa aliyekuwa amekuleta ndio huyo kaondoka, sina tena uwezo wa kukuhangaikia, kukulipa mshahara siwezi. Nikaambia sawa, nitatafuta kazi zingine ndio nifanye, lakini kazi gani? Akaniambia kazi nyingine nitakutafutia kazi ya ulinzi. Ulinzi security. Nakumbuka kanitafutia kazi moja ya ulinzi ilikuwa inaitwa Stemo Security. Iko pale Shekilango. Nikaenda,
Na hujawahi kupitia mafunzo yote ya ulinzi?
sijawahi kupitia mafunzo yote ya ulinzi. Nikamwambia dada sina.
Hauna hata ukomando.
Nikamwambia dada, mimi nitawezaje? Mimi hiyo kazi sina experience nayo, nitaiwezaje hiyo kazi? Akaniambia hiyo kazi tu utaweza, mbona mimi nimefanya ile kazi japokuwa sasa hivi nimeacha na sina mafunzo yoyote. Basi ile ni ajira kama ajira zingine. Nikaenda pale Shekilango kwenye ofisi zao, waliniambia niandike barua serikali za mtaa kwa mjumbe nini passport, yote nikakamilisha nikapeleka. Wakanipeleka chuo kimoja kinaitwa IFM pale Posta pale. Basi nikaanza kazi, kufanya kazi, lakini mshahara ulikuwa 110,000. Mshahara 110,000 kila siku nauli, ukitoka pale mara unapanda pikipiki mpaka Shekilango, unachukua mwendo kasi, kwa sababu mazingira pale nilivyokuwa nakaa ya kutoka pale kwenda kule kazini, yani gari zilikuwa ni za shida. Nikawa napanda hivyo mwendo kasi kwenda na kurudi, kula unajitegemea, nauli unajitegemea, mshahara tu mwisho wa mwezi ndo napewa 110,000. Kaja kupiga mahesabu hela yani ninayotumia kwa mwezi kwenda kule na kula, mara ilikuwa ni masaa 24. Kiingia asubuhi natoka asubuhi nyingine. Basi ndio nikawaomba, naomba mnihamishie tu kituo cha karibu na nyumbani kwa sababu huku natumia gharama nyingi sana. Wakanihamishia sehemu moja hapo kwa Mkapa external, kuna kiwanda kimoja kwa Mkapa kinaitwa kwa Mkapa. Ndio nikahamishiwa pale, nikaanza kufanya kazi. Baadaye na nili yao ikaisha, mkataba wao ukaisha wa kazi. Tukawa tumetawanyika wote.
Tukawa tumeondoka, kwa kila mtu akawa ameondoka kivyake kwa sababu mkataba wa ile kampuni uliisha kabisa.
Ulifanya miezi mingapi kwenye hiyo kampuni?
Hiyo kampuni nilifanya miezi 8. Ndio. Nikaa nimeondoka. Tumekaa mtaani hapo, nikatafuta kazi za mantilie.
Sasa tunataka tufahamu kabla hujaendelea hapo tena kwamba haukupata changamoto yoyote kwa sababu hiyo kazi ndo kwanza hauna experience nayo na ndo mara yako ya kwanza kufanya hiyo kazi. Haukupata changamoto yoyote kwa sababu ni umri ulikuwa ni mdogo, alafu ndo mara ya kwanza unaanza kufanya kazi ya ulinzi.
Changamoto kwa kweli niliipata kwa sababu ile mtu kuzoea kulala usiku, labda umelala ndani lakini unalala nje, mbu anakung'ata, mvua zikinyesha, yani baridi lile nini. Yani nilikuwa napata changamoto kubwa sana. Alafu mwanzo nilikuwa kule chuoni, wanachuo wanavyosumbua pale ukiwekwa mlangoni, kwa sababu nilikuwa kwenye hosteli ya kike. Uruhusi, yani mwanafunzi hatakiwi kutoka kule ndani amevaa kimini ambacho kimevuka, yani nguo ya maadili. Kama hajavaa nguo ya maadili unatakiwa umrudishe akavae. Kwa wale wadada walikuwa wananidharau sana kipindi kile, wananiona yani nilivyo hivi kadogodogo, alafu naongea, walikuwa wananidharau sana. Mwingine anakutukana, wewe jali kazi yako wewe, kazi yako ya kukaa milangoni. Yani mtu anakurushia maneno yale ya kukuumiza. Na mimi naambia dada zangu, hii ni kazi kama kazi zingine. Naomba tu mfate utaratibu ulivyowekwa. Wengine wananisikiliza, wengine wanadharau, wanapita. Mpaka yule nanili wetu na inchaji wetu alivyokuwa akija nikimuelezea, ndio alikuwa anamfuata mwalimu wao wa nidhamu, anawaambia. Hapo ndo akaanza kujirekebisha kidogo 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 kidogo. Mwisho wa siku ndo nikahamishwa hapo, nikapelekwa kule. Kiukweli yani changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwanza nilikuwa naumwa, mbu ananing'ata, naumwa umwa ovyo, zile malaria za mara kwa mara haziishi. Basi mkataba ulivyoisha, lakini baadaye nilikuja nikazoea, nikaona tu kawaida, kwa sababu ile nilikuwa ni mwanzo nilivyokuwa napata matatizo kama hayo. Baadaye nikazoea hiyo kazi mpaka mwisho wa siku mkataba wao ukaisha, kila mtu akafuata mambo yake mengine. Nilivyotoka hapo sasa, nilivyorudi kwa yule dada, yule dada alikuwa amenipa tu sehemu ya kuwa nalala, kwa sababu kazi kwake alishaniambia kwamba mimi siwezi kukulipa tena, kilichokuwa kimekuleta ndio hicho kimeondoka.
Kwa mkabaki kama ndugu tu.
Kabaki kama ndugu rafiki tu. Basi ndo nikaa nakaa pale kwake, tukaendelea kuishi pale kwake. Akawa ananipa sehemu ya kulala, kwenye chakula unajitegemea, kila kitu unajitegemea. Nikaanza kufanya kazi za mantilie. Kufanya kazi kwa mantilie kwa siku nalipwa 5,000. Nikaa nimejipanga kidogo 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 mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, nimepanga chumba changu, kwa sasa naishi Kitunda. Nimepanga chumba changu, naishi sasa hivi maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi nilipofikia, sio haba. Ndio.
Na ni kazi ambayo unaifanya sasa hivi ndio hiyo hiyo ya mama ntilie.
Hapana. Kwa sasa hivi nafanya kazi ya grocery. Nimeajiriwa pale, nafanya kazi ya grocery. Kazi yenyewe hii ninayoifanya sijawahi kuifanya sehemu yoyote ile. Lakini kwa sababu mimi sijasoma, siwezi kwenda kufanya kazi ambayo naitaka mimi, siwezi. Hiyo kazi sijawahi kuifanya, hii ninayoifanya sasa hivi, na hapo ninapofanyia ndo sehemu yangu ya kwanza kufanya kazi kama hiyo, ya aina hiyo. Lakini sio mbaya, inanisaidia, nalipa kodi.
Hapo unalipwa shilingi ngapi sasa hivi?
Hapo kwa sasa hivi nalipa 70,000 tu. Ndio.
Hiyo grocery.
Ndio. Nalipa 70,000. Kwenye kula kila weekend ndo napewa bukujero bukujero. Kwa mfano Jumamosi napewa 1,500 na Jumapili 1,500. Hizo siku zingine zilizobaki najijua mimi mwenyewe.
Grocery kidogo ni ndogo, ina maana sio kubwa.
Ni ndogo sana, sio kubwa. Ndio.
Okay. Na chumba sasa hivi unakaa shilingi ngapi?
Chumba ambacho nakaa mimi ni cha 25,000 tu.
Hapo Kitunda.
Ndio.
Unajimaintain vizuri na pesa inajitosheleza kwa hicho kitu ambacho unakipata.
Pesa sio kwamba inajitosheleza, haitoshi. Sema tu ndio hivyo, nikipata mshahara nanunua mchele, nanunua unga, nanunua mafuta, maharage naweka ndani. Hivyo yananisogeza sogeza mpaka tena mshahara mwingine unapofika. Hapo hapo ndo nalitoa kodi, umeme, maji.
Kila kitu. Yaani kwa sababu sijapata kazi nyingine, naendelea kupambana hivyo hivyo, lakini kiujumla hainitoshi chochote kwa maisha ya mjini unavyoyajua ni magumu sana. Na pia mimi najishughulisha na mambo ya uigizaji, japokuwa ndo sisi watu wa chini ambao hatujaonekana popote. Nipo napambana, nishapambana vikundi mbalimbali sana, lakini Mwenyezi Mungu hajajalia mimi nitoke. Ndio.
Kipaji kinalipa. Unaamini kwamba kipaji kinalipa kwa sababu elimu haijakulipa, lakini kwenye kipaji mwisho siku huenda ikakulipa.
Naamini sana hilo. Na sanaa huwa naipenda sana. Sanaa ya uigizaji naipenda sana toka nikiwa mdogo. Napenda sana kuigiza. Mtu ambaye nilikuwa nampenda sana kumwangalia kwenye TV, nilikuwa napenda kumwangalia Jennifer Kanumba na Patrick, jinsi walivyokuwa wanaishi na yule Kanumba nini. Yaani nilikuwa natamani yale maisha sana, na mimi siku moja niwe kama wao walivyokuwa wakifanya vile. Ndio.
Mpaka unakuwa lakini hujapata hiyo fursa.
Sijapata hiyo fursa.
Na imani watu wanakuona wengi hapa, huenda labda wamevutiwa na kile kitu ambacho unacho experience kubwa sana katika maisha. Unajua vitu ambavyo umepitia ni vikubwa na una ujasiri wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Hata kwenye sanaa unaweza ukafanya kitu kizuri kwa sababu una uchungu wa maisha ambayo umeyapitia. Doto, eh? Mm-hmm. Sasa tunataka tufahamu Doto. Doto, kuna kitu kimoja ulisema kwamba ulikuwa unatamani ufanye kazi mzuri lakini kwa vile hujasoma, kwa ndio unaamua kufanya kazi kama hizo. Ulitamani labda wewe unafanya kazi gani labda ambapo labda ungekuwa na elimu? Kazi ambayo ya elimu, ulikuwa unatamani kazi gani licha ya mambo ya sanaa?
Mimi nitamani niwe mfanyabiashara mkubwa tu. Kwa napenda kufanya biashara mimi. Niwe na sana sana huwa natamani duka la nguo kubwa. Nguo, viatu, nini umo umo. Naona napenda sana hiyo kazi.
Haya sasa. Sasa hivi umri umeenda sana. Dar es Salaam ulianza kuja hapa ukiwa na miaka 13. Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi na umri wa miaka 24.
24.
Ndio.
Jiji sasa hivi umeshalizoea
Nishazoea ndio.
na changamoto zake.
Changamoto ndio nimeshazoea, japokuwa zingine hazizoeleki, tunaenda nazo hivyo hivyo, hatuna jinsi.
Sasa tunataka tufahamu, ushachumbiwa labda kwa sababu ni binti mwenyewe sasa hivi, na sasa hivi unajielewa tofauti na vile ulikuwa ni mdogo, unasema mwenyewe ulikuwa hujui mambo yote kuhusiana na mambo ya wanaume, lakini sasa hivi labda huenda labda unafahamu kinachoendelea katika ulimwengu huu. Ushachumbiwa labda, ushafuatwa na wanaume na sehemu ambazo unazifanya hizo kazi, kuna changamoto nyingi sana hizo za grocery.
Hususan pale kazi ile nayoifanya na yenyewe inanipa changamoto sana, kwa sababu ndo kazi ya kwanza mimi sijawahi kufanya kazi kama hiyo. Yaani mara mtu anakuja ni mlevi, anakufanyia vurugu. Yaani mpaka unashangaa, mtu anakuja anakutukana tu bila sababu. Mtu anakuja na kutaka tu kimapenzi ovyo ovyo. Yaani ile vurugu vurugu nyingi sana. Yaani ile kazi ina changamoto kubwa sana. Lakini kwa sababu mimi nimeshakuwa, nimeshajua zuri na baya ni lipi, navumilia kwa sababu sijapata kazi nyingine ya kufanya. Navumilia pale mpaka nitakapopata kazi. Kwa hiyo mimi nikipata kazi nzuri tu, naamini maisha nitayaendesha vizuri na familia yangu itafurahi. Sana sana nayemwazia sana ni mama yangu na mwanangu huko nyumbani. Wana maisha magumu sana na wananitegemea mimi. Ndugu zetu wote ndo kama hivi. Yaani ndugu ambaye anaonekana ni kama angalau kidogo ndo huyu dada yangu wa Dodoma, lakini wote tuliobaki watu hali ya chini, hamna wa kumsaidia mwenzake. Kwaona mimi nitamani kwenye maisha yangu nije kuwasaidia ndugu zangu, nimsaidie mama yangu, mwanangu angalau asome shule nzuri. Lakini ndio hivyo, uwezo sijajaliwa kuwa nao.
Na nani pacha yako wewe Kulwa?
Huyo kulu wangu na mwenyewe ndio hivyo, ameishia form 4, ana kazi maalum ya kufanya. Ndio hivyo vibarua hivyo.
Yeye yuko wapi?
Kulu wangu yuko Mwanza.
Anapambana.
Anapambana hivyo hivyo.
Haya, umetupa funzo kubwa sana dada yetu. Kwa wale ambao mabinti wanatamani sana kuja kufanya kazi Dar es Salaam, kazi yoyote ile, na wale ambao wanatafuta wadada wa kazi wawe wanajaribu kufuata kuchunguza, yani wanapoletewa maneno Kwamba bwana inatokea hiki na hiki kama vile ambavyo wewe ilitokea, lakini yeye akaamua tu kufanya vile vitu ambavyo anavifikiria yeye. Una ushauri gani kutokana na vitu ambavyo vimeendelea na vinatokea kwa watu kama wewe ambao wanaendelea kujitafuta?
Kwanza niseme wale wadada ambao wanataka kazi, wakisikia sijui mjini kuna kazi, mtu anakurupuka anajua labda mjini huko tena ndio huko huko naenda kutobolea huko. Hamna kitu. Yaani huku mjini usije kichwa kichwa. Yaani kwa mimi ambao nimeyapitia, sio kwamba ni wote ambao wana matendo mabaya kama yule dada, au kwa matendo ambayo nimeyapata mimi maovu mpaka sasa hivi nilipo yananiumiza. Sio wote, lakini mtu kama anataka kuja mjini, hachunguze kwanza, na yule mtu ambaye anakuja kumleta huku mjini hawe na uhakika naye, au awe na mtu ambaye anamjua huku mjini wa kumsaidia chochote kile kibaya kitakachompata. Mimi ndio ushauri wangu, tusiwakataze wasitafute kazi za kufanya huku, wasije mjini, kazi wafanye, lakini wachunguze kwanza, wasikurupuke, wasichukulie poa.
Haya, msichukulie poa. Huo ndo ushauri wa dada yetu hapa, na mimi naambia tu kabisa msichukulie poa. Kila kazi na changamoto yake. Hakuna kazi ambayo ni nyepesi nyepesi. Hakuna kazi ambayo mtu anaweza kukupa pesa kiwepesi wepesi. Lakini dada zetu wa kazi za ndani huwa wanapitia changamoto nyingi sana katika maisha yao kwa sababu tu ya vitendo ambavyo vinakuwa vinaendelea. Lakini pia wewe ambaye hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayaweka hapa Foxe TV. Kuna matukio mengi sana ambayo yanajiri katika ulimwengu huu wa Kiafrika. Unaweza ukapata hapa. Kuna watu wanapitia changamoto nyingi sana, utajua jinsi gani ya kutatua na kusaidia jamii kama hizi ambazo zinapitia katika changamoto nyingi sana za kimaisha.